Siku ya leo ndugu wasikilizaji wa mada pendwa, napenda kuzungumzia kitu kizuri mno, yani mada nzuri mno, mada ambayo inasema hivi: Malkia wa Kusini ni nani? Au alikuwa nani? Malkia wa Kusini hutajwa katika Biblia kuwa ni mwanamke mwenye unyenyekevu na utii katika bara la Afrika, ambaye ufalme wake ulikuwa Sheba. Waingereza wanaitaga wanamuita Queen of Sheba. Yeye aliacha enzi yake akaenda Israeli ili ajionee kwa macho mfalme aliyebarikiwa na hekima na mali nyingi kutoka kwa Mungu mkuu, yani Mfalme Suleimani. Alirudi akiwa mjamzito, yani baada ya kuwa ameenda kule amekaa muda mrefu Israeli. Wakati wa kurudi alirudi akiwa ni mjamzito na mimba ya mtoto wa Suleimani, ambaye baadaye alikuja kuendeleza utawala, akawa anauita. Alipokwisha kuzaliwa yule mtoto akapokea ngoma au dola manake akashikilia, lakini ufalme wake ukawa unaitwa the Solomonic Dynasty. Sasa kuna kitu kingine ambacho Yesu Kristo alikizungumza ambacho sintokisahau katika maisha yangu, hata ningekuwa naamshwa usingizini nakikumbuka. Anasema Yesu anasema hivi: naye Malkia wa Kusini atawahukumu watu wa kizazi hiki kuwa kiovu, kwa kuwa enzi zake aliacha kiti chake cha enzi, unaona, akaja kumsikiliza Mfalme Suleimani, na wakati huu ali mkuu kuliko Suleimani. Yani manake anasema hivi, na wakati huu aliye mkuu kuliko Suleimani niko katikati yao, yani niko mbele yao au niko mbele yenu, au vile vile mnapumua pumzi na mimi pamoja na kula chakula na mimi, mnacheka na mimi, mlicheza na mimi, Kazi tulifanya pamoja, Na mlipokuwa mkienda kuabudu tulikuwa tunaenda pamoja na nilikuwa ninaongoza ibada. Hivi ndugu zangu, Malkia wa Kusini kweli kumbe siku ile ya mwisho naye atasimama, Atasimama kwa ajili ya kutoa hukumu, kwa sababu yani sisi ambao tuko katika nyakati za Kristo tulisikiliza habari zake na tukazipokea, ina maana bado tuko katika maisha ya kupuuzia tu, Tunadharau, tunaona kwamba sasa na Yesu alikuwa ni mwanadamu. Wengine husemaga hivi, Yesu Kristo alikuwa ni mwanadamu sio Mungu, yani maanake wanamshusha hadhi. Sasa kama alikuwa ni mwanadamu na alikuwa ni mkuu kuliko Suleimani, sasa hivi kweli hapa kuna jambo la kujiuliza hapa. Jamani wasomaji wa Biblia, kama wewe usomi Biblia, ipekue vizuri. Asante kwa kunisikiliza.